Inuka mara moja, sogea hapa kwenye nondo. Ulikuwa unasemaje? Tumesikia ukipiga kelele sana muda fulani, ukimwita afande wa zamu. Alafu utaratibu wa hapa sio wa kupaza sauti, unagonga nondo mara tatu tu. Sisi tunafahamu nini kinachoendelea, sio kwanza kupayuka kama mtoto mdogo. Aya, tuambie shida yako.
Bwana afande, ni kweli mimi niligonga mara tatu kama mlivyonielekeza jana mchana, lakini sasa sikuona msaada wowote ule, ikabidi nianze kupiga kelele tu, nikaanza kuita kwa sauti. Naombeni mnisamehe sana, naombeni mnisamehe sana kwa kweli. Ni kweli kabisa, najua taratibu ni kugonga nondo mara tatu ili aje mtu wa huduma au afande wa zamu. Sasa baada ya kuona kwamba hakuna msaada wote ule, ikabidi nianze kupiga kelele. Naombeni mnisamehe sana.
Sawa, nimeshakuelewa, lakini nachokuuliza ni ishu moja. Wakati unagonga unapiga kelele hizo, unatusumbua, ulikuwa na shida gani? Mi nimekuuliza shida yako, sijakwambia unombe msamaha mimi. Wewe si jeuri, niambie ulikuwa na shida gani? Zungumza haraka, nataka kuondoka mimi.
Amina, mbona uko hivyo? Mbona unakaa na huzuni huzuni? Jamani, binti yangu msomi. Binti yangu mrembo, niambie. Kwa una huzuni wakati wewe ni mtoto wa kipekee kwenye hii nyumba jamani. Mtoto wangu mwenyewe ni mmoja tu. Sasa kwa unakaa hivyo lakini kumbuka ndio mlisi wa kila kitu mwanangu. Hautakiwa hivyo binti yangu. Haya, niambie kuna nini binti yangu? Niambie mwanangu nisikie. Mama, mimi nimechoka. Nimechoka maisha haya mama. Ni maisha gani sasa haya? Yaani hakuna kwenda bichi, hakuna kwenda kwenye maukumbi ya starehe, hakuna kwenda sinema, hakuna kwenda kuwasalimia rafiki zangu. Ndiyo maisha gani sasa haya mama? Afe tunasema mimi ni mtoto wa kipekee kweli au mna mtoto mwingine? Niambieni tu mimi nijue. Eti tuna pesa. Pesa gani hizo? Pesa gani? Au mnaona hata mimi nitamaliza pesa zenu? Si mniambie. Kwanza nahisi kama baba ameshanichoka. Yaani yeye kutwa ni kunigombeza tu mimi. Mama, mimi nataka niondoke. Niwaache tu kwenye nyumba yenu. Au nijiue mama. Nimechoka maisha haya. Yaani maisha kutwa ni kutukanwa tu. Mimi siwezi mamangu, siwezi. Yaani nyie mtakuwa na mtoto mwingine, sio bure. We Amina, we Amina, maneno gani hayo tena unaanza kusema eh? Sasa sisi tuna mtoto mwingine, mtoto gani sasa binti yangu? Moyo wangu, usiseme hivyo tena moyo wangu, unaniumiza, unaniumiza sana binti yangu. Wewe ni mtoto wa kipekee, tunakupenda sana sisi wazazi wako. Sema tu babako naye huwa simuelewi siku hizi, sijui kashakuaje. Nikwambie tu binti yangu, fanya chochote unachojisikia. Ukitaka uchukue gari, chukua pesa kiasi chochote mwanangu unachojisikia. Uende viwanja unakotaka mwanangu. Lakini mwanangu, usifikirie hayo ulioniambia. Usifikirie kuniacha mimi. Usifikirie kujiua binti yangu. Nakupenda sana, nakupenda. Yaani wewe ndio mwanangu wa kipekee afu unaanza kuwaza mambo mabaya hivyo mwanangu. Na babako atanikoma tu. Sijui yuko wapi. Yaani atanieleza kwa nini anakugombeza mwanangu. Pole sana binti yangu, pole. Mama tafadhali, mwambie baba aache kunifatafata, aache kufuatilia mambo yangu. Kwani mama, mimi nimeshakuwa mtu mzima, najitambua, najielewa. Hakuna kitu chochote mama ambacho mimi sikijui. Kwa hiyo mama, kama unanipenda mimi mtoto wako, na kama kweli unayoyasema mimi ni mtoto wa kipekee mama, ongea na baba, ongea na mume wako mama. La sivyo mamangu, mimi nitajiua, nitawacha na dunia yenu.
Da, jamani, huyu mtoto nimetumia pesa nyingi sana kumsomesha. Yaani watoto wa kike wanatukwamisha sana. Mtoto wa kike ana nafasi ya kusoma na kufika mbali zaidi kulingana na ufinyu wa majukumu yake, kwa sababu hana mtoto anamwangalia, hana majukumu anamwangalia. Jukumu lake ni moja, kusoma tu. Lakini angalia binti yangu Amina. Binti yangu Amina nimempambania tangu akiwa nasari, namsomesha shule za gharama kubwa.
Jamani, chuo chenyewe amesoma chuo cha gharama kubwa sana. Leo hii anaanza kufanya mambo ya kisela, mambo ya kitoto, mambo ya ajabu ajabu, mambo ya kihuni yani. Ah, Mwenyezi Mungu. Nampenda sana binti yangu na nahitaji afanikiwe. Nahitaji siku moja binti yangu aje kuwa kiongozi mkubwa wa taifa hili. Kweli mimi nishie kuona tu mabinti wenzangu ndo wanashika nafasi mbalimbali, nafasi za ubunge, ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa, kweli uwaziri. Mimi binti yangu msomi yupo tu kweli mtaani. Ah.
Baba, awali ya yote kwanza naomba nikupe heshima yako. Shikamo baba.
Marahaba mwanangu. Haujambo. Lakini bado sijakuelewa kwamba wewe ni nani. Ni kweli umeniita kwa heshima eneo hili, tumekaa kunywa na kuzungumza, lakini bahati mbaya hujanipa utambulisho sahihi kwamba wewe ni nani. Ni kweli ulinipigia simu na nimekuja tena kwa wakati. Naomba unipe utambulisho. Unajua mimi nimeshakuwa mtu mzima, nimekuwa. Pengine tulishawahi kukutana lakini nimekusahau. Naomba unikumbushe ili tuendelee na mazungumzo.
Sawa baba yangu, uko sahihi kabisa. Kwa majina mimi naitwa Nshomile Kajumile. Lakini pia mimi ni ndugu na mfanyakazi wa boss Kazora, Kazora mwanao. Kwa hiyo kuna kazi ambayo ameniambia nije niifanye kwako. Kwanza awali ya yote, mimi nilitaka kwanza mimi na wewe tuwe marafiki. Achana na mambo ya ukazora, mambo ya Nshomile, ila nilikuwa nataka kwanza tuwe marafiki, ndio shughuli ziendelee.
Afande, bwana afande, mimi nina njaa. Unajua nina njaa, sijala chochote. Nina njaa sana, tafadhalini. Naomba mniangalizie walau chakula niweze kula, angalau maji ya kunywa tu. Yaani nina njaa sana kwa kweli, tumboni hamna kitu kabisa. Lakini pia afande, mimi huwa na madonda ya tumbo, huwa na tatizo la madonda ya tumbo. Kwa hiyo nahisi pia madonda ya tumbo yananisumbua. Kwa hiyo nilikuwa naomba walau nipate chakula kwa wakati. Nina njaa sana ndugu yangu, nina njaa mno mno, nisaidie kama mwanaume mwenzio. Najua kweli nina kesi ya kujibu juu ya yule kijana niliyomwadhibu, ila zilikuwa ni hasira tu. Basi msinichukulie kama mimi ni mnyama, mimi ni mwanadamu kama nyie. Walau mnipatie chakula au maji ya kunywa, nipunguze kasi ya njaa. Tafadhali nisaidie bwana afande.
Nisikilize, ratiba ya chakula ni saa 4 kamili usiku. Saa 11 hii unaanza kuomba chakula. Mzee wa kazi, endelea kuvuta subira. Yaambie madonda ya tumbo yasubirie kabisa. Yaani kama yana hasira, yaambie basi ya ule huo huo utumbo. Lakini kuhusu chakula ni saa 4 kamili ndio utapata kula. Jipange kisaikolojia, jaribu kuheshimu watu. Nilikwambia utakula jeuri yako. Hatujawahi kumnyenyekea mtumiwa hata siku moja, na huu ni mwanzo. Una siku 4 za kusalia hapa na maisha ndo haya. Alafu pili, nataka nije nikunywe upala ukizidisha jeuri, au nikuvue nguo unalala uchi. Shenzi wewe, mpumbavu.
Ehe, mwanangu, niambie. Niambie sasa mwanangu, maana mimi niliwapisha nilivyokuona upo na kijana mwenzio, na sio vizuri kuingilia mazungumzo ya vijana. Si unajua tena vijana mna mambo mengi. Alafu uliniambia kitu, unataka huyu rafiki yako, huyu kijana akushauri kuhusu baba yako. Ehe, nataka nisikie amekushauri nini? Isije ikawa ni wale vijana wahuni wahuni, akawa amekushauri kitu kibaya. Mwisho wa siku mwanangu, ukaanza kufanya maamuzi mabaya. Niambie sasa. Niambie amekwambia nini?
Mama, ni kweli ulitupisha. Nilikuwa naongea na kijana mwenzangu. Kijana huyu mimi kwangu sio mwenyeji wa muda mrefu sana, lakini mtu wa kwanza kumfahamu alikuwa Sofia mke wangu. Alikokuwa ameolewa kule, huyu kijana alikuwa ni mlinzi wa kufungua geti. Ila kwa muda mchache ambao mimi nilimfahamu, niligundua ni kijana mzuri sana, mtaratibu, ana heshima na ana ushauri mzuri. Lakini cha ziada pia ni kijana msomi.
Amejaribu kunishauri kwamba nisichukue maamuzi ya haraka haraka kwanza na nipunguze upweke pia. Amedai kwamba kuna mbinu anayoitumia saa hizi. Amedai cha kwanza aende akaniombee msamaha kwa baba kwanza kwa tukio nilomfanyia baba yangu.
Aha, kumbe amekushauri vizuri. Basi mwanangu, huyo ni rafiki mzuri sana mwanangu. Inatakiwa ushirikiane naye. Kama amekuambia uende ukamwombe msamaha baba yako, na mimi pia nikakusaidia kukuombea msamaha, hilo ni jambo zuri. Ni jambo zuri mwanangu. Sasa je, kama asipokubali kukusamehe, akikataa je mwanangu, au akikubali itakuwaje sasa?
Mama, ikitokea baba akinisamehe au asiponisamehe, mimi najua Mwenyezi Mungu atakuwa ameandika kitu kwangu. Awali ya yote, huyu kijana amenishauri nifanye toba kwa Mwenyezi Mungu, niweze kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumkaripia mzazi wangu, kitu ambacho ni kibaya sana katika maisha. Lakini pia hata baba asiponisamehe, mimi nishaweka nadhiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumwomba msamaha mzazi wangu, anisamehe asinisamehe, lakini Mwenyezi Mungu ataniandikia anachoona na stahili mja wake. Namhofia Mwenyezi Mungu kuliko kiumbe yoyote yule. Wa kwanza kumtanguliza ni Mwenyezi Mungu, wa pili ni nyie wazazi wangu, na watatu ni mke wangu na familia yangu kwa ujumla. Kwa hiyo sihofii baba atachukulia hatua gani, ili mradi Mwenyezi Mungu anisamehe basi.
Shangazi, shikamoo. Marhaba mwanangu, habari za siku nyingi. Pole sana, nilisikia ulipata changamoto kwenye ndoa yako na yeye mwenyewe. Pole sana binti yangu Ana, lakini naomba nikushauri kitu. Ni ushauri tu lakini binti yangu. Unajua watu wengi sana wanalilia kuolewa binti yangu. Watu wengi wanatamani nafasi ulionayo waipate. Sasa binti yangu, mimi cha kukushauri, ishikilie vizuri hiyo kamba mwanangu, usiiachie binti yangu Ana. Hiyo kamba mwanangu uliyoshikilia wewe ambayo unayo, wanaoitamani ni wengi, sio wewe tu binti yangu. Umesikia binti yangu? Inabidi binti yangu ujishushe, lakini huu ni ushauri tu. Nakupa ka ushauri tu binti yangu, maana wewe hauchelewi kunijibu vibaya. Ni ka ushauri tu hako. Masuala ya ushauri na saha, naomba shangazi uachane nayo. Ilikuwa ni kipindi kile kwenye kampuni la Ngaza, watu walikuwa wanaenda kucheki ukimwi, ndio walikuwa wanapata ushauri na nasaha. Sio kwa sasa shangazi, kwa sasa mambo yamebadilika, dunia yenyewe imechafuka. Sasa dunia ikichafuka, inabidi na uchafuke nayo tu. Sio unajifanya kuoga, unajisafisha kila siku, wakati dunia yenyewe imekupa mgongo, dunia imeshachafuka. Shangazi, mimi ni Ana mwingine. Ana aliyesimama hapa sio Ana aliyesimama jana. Shangazi, mimi nimebadilika, sihitaji ushauri wako. Wewe sema tu kilichokuleta ni nini shangazi. Sema kilichokuleta, lakini mambo ya ndoa yangu sijui kamba, sijui kufanyeje. Shangazi, haya hayakuhusu na wala sijahitaji ushauri wako, kwani kichwa changu ni halmashauri tosha, kinajitosheza shangazi. Sema tu kilichokuleta shangazi yangu. Sitaki kabisa shangazi tukosane mimi na wewe. Sawa binti yangu, mimi nitaachana nayo, lakini mi lazima nikushauri. Mimi siwezi kukushauri, wewe ni mwanangu na sipendi uharibikiwe. Unajua mwanangu, ndoa kama ndoa mwanangu. Ukiwa kwenye ndoa unaona maisha magumu, lakini walioko nje huko ambao bado hawajaolewa wanaitamani sana ndoa, wanaiona thamani yake. Lakini basi tuseme tu labda kama ulivyosema, mimi hayanihusu. Mwanangu, mimi nimekuja, nina shida, naombeni jamani mnisaidie ka hela nikakodi shamba, maana maisha ya hapa mjini yamenishinda, nabaki tu nazengea zengea mtaani. Ni bora tu nirudi kijijini mwanangu nikalime. Lakini sasa naombeni ka hela nikakodi shamba nilime watoto wangu. Ndicho kilichonileta mimi, mengine hayanihusu msemo wako, lakini ukweli lazima nikwambie.
Sasa mama, yani mimi hapo ndo huwa nashinda kukuelewa mama yangu. Huwa tunachangana hapo tu.
Yaani nimekupa habari njema, nimekwambia nimepata mchumba. Yaani kitu cha kwanza unaanza kuniuliza ana hela. Sasa mambo ya hela mama anatokea wapi? Mambo ya hela mama anatokea wapi? Mimi natarajia ungeniuliza, je, ana tabia nzuri, familia yake ikoje? Ni bora tu mama ungeniuliza hivyo, kwani yeye alivyonipenda mimi, alinipenda kwa kigezo cha pesa mama? Alafu utambue mama, pesa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Pesa mama zinatafutwa. Yaani mama, si utabadilika lini mama yangu? Si kwa nini uko hivyo lakini? Hivi kweli na wazazi wengine wako hivyo? Wanatanguliza pesa kuliko utu mama? Mamangu, badilika basi. Unajua mama haupendezi na hiyo tabia mamangu. Badilika mamangu kipenzi.
Mwanangu, zinduka usingizini, weacha ujinga. Wanaume wa siku hizi ni pesa. Pesa ndiyo habari ya mjini. Sasa unavyoanza kusema eti tabia yake, tabia saa peleke huko kanisani. Eti mara mama ungeniuliza ukoo wake. Sasa mwanangu, ukoo saa peleke huko kwenye mizimu yao huko. Sisi yanatuhusu nini? Sisi tunachotaka mwanangu ni pesa. Tafuta mwanaume mwenye pesa mwanangu, utumie vizuri mwili wako. We ni mzuri mwanangu, ili mama yako niweze kuishi maisha mazuri, ili mwanangu tuweze kuwa na jina hapa mjini, tuweze kujulikana na sisi mwanangu. Yaani kuwa na dume suruali mwanangu ni sawa na kuwa na gari ambalo halina mafuta. Kila siku utakuwa unalikokota na kusukumwa. Sasa mwanangu, utakokota hadi lini? Utakokota hadi lini?
Unajua bro, nyie mnafiligi kitu kimoja. Sasa wewe uko na pesa zote hizo, uko na pesa mingi, unaanza kuhangaika, unahangaika na mwanamke mwenyewe anakupa mawenge kila siku. Nishakwambia wewe, zinduka wewe, toka usingizini wewe. Mimi nikiwa na pesa kama zako, siwezi kukaa nasumbuka na mwanamke kama yule. Wewe kama umevutiwa naye, wapo wakali zaidi yake. Kama nilivyokuambia, kuna binti yupo tena na tabia nzuri na ni mzuri zaidi kuliko hata huyo ana wako huyo. We pesa unayo, unahangaika nini sasa? Unahangaika na nini? Achana naye yule, atakusumbua. Yule binti mwenyewe mawenge, kawa na dalali, yule dalali Katunzi siku hizi ni msanii, tunamjua yule. Na yeye Katunzi sio kwamba alimuoa. Katunzi pia alimtoa kwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Juma, yupo jamaa fulani tajiri mawenge, ashafilisika siku hizi hana kitu. Wewe naye basi ndio umekuja umebeba mzigo huo, ushachoka huo, utaweza bro huo mzigo?
Unajua we Katunzi, nakupenda sana, nakupenda sana Katunzi. Mimi sitaki kuumizwa. Najua ni mtu maarufu, ni msanii mkubwa, najua unaangaliwa na mabinti wengi sana, mabinti wengi sana Katunzi wanakutamani wewe, lakini mi Katunzi sijakutamani. Nakupenda, sitaki tu Katunzi uweze kuniumiza. Katunzi, nakupenda sana, nipo tayari, ukiniahidi hautakuwa na mambo mengi, kuacha kila kitu Katunzi, niwe na wewe, niache kila kitu nilichonacho nikufuate wewe Katunzi, kwani nakupenda sana Katunzi.
Diana, najua vile unavyojisikia kuhusu mimi. Lakini Diana, mimi ningekuambia jambo kuwa usinihukumu kupitia umaarufu wangu. Mimi nimekuja kwako kama mwanaume mwenye hisia, kama walivyo wanaume wengine. Kwa hiyo masuala ya usanii, umaarufu, hayo yako pembeni kabisa, yako pembeni kabisa na mahusiano yetu. Hivyo unajua kwamba lengo langu mimi na wewe, au niseme lengo letu kwa pamoja, nahitaji tutengeneze familia. Tena sio familia ya mambo ya media, familia ya kiki. Nahitaji tutengeneze familia ambayo ni tulivu, haina mambo mengi. Tuzae watoto wasome, uishi vizuri, ulale pazuri, hivyo tu. Sitaji kuona kwamba kuna mwanamke anakuja kuingilia maisha yetu na kuvuruga kabisa ndoto zetu. Sitaki kusikia kitu kama hicho ujue. Diana, nakupenda.
Ni kweli Katunzi, unachozungumza unamaanisha? Katunzi wangu niambie basi, unamaanisha kweli?
Yes, Diana, trust me please. I love you so much. I need you, Diana. I promise you I will never hurt you. Trust me please. I believe in you.
No matter what snitch says, but I will always love you.